Ukweli umetoweka duniani. Na, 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 na. Kuna usaliti wa mapenzi, uvumilivu wa husika, na hisi msamaha ndani ya moyo unaishi ndani yake.
Hodi. Za saizi.
Makamwene.
Bema.
Ah, mke wangu. Yaani nimekuwa muda mwingi safarini nawaza sana. Yaani nahisi hata usingizi sipati vizuri.
Kwa nini tena mwangu?
Unajua mwaka huu ngedere wengi sana kule kwenye shamba letu. Kiasi kwamba yani hata kama kusema ulinde, yani haiwezekani kwa sababu muda wote unatakiwa uwe porini. Sasa nitaweza kweli muda ambao unasema niwe porini pale na walinda wale ngedere, nikiondoka tu tayari wanaingia kushambulia. Sasa nafikiria sijui itakuwaje.
Mimi mwenyewe nimeshachoka maisha ya mwangu. Sibadilisha tu kazi nyingine. Kuliko ni kila siku polini, polini, polini na wewe, kila kitu na wewe. Yaani mimi nimeshachoka maisha ya kijijini kwa kweli mwangu.
Wakati mimi nataka kutafuta shughuli zingine. Lakini kwanza naangalia baadaye kwa sababu shughuli kuzipata haraka haraka haiwezekani. Unaona bana. Kwa hiyo hapa nilichokuwa nafikiria tu, Mungu akijalia tukipata mahindi kidogo tuwe na chakula ndani, nafikiri maisha yanaweza kuwa mazuri.
Mimi nimechoka kula visafi mwangu kwa kweli.
Unaona?
Kila siku mboga moja. Na sisi tu tunabadilisha nyama, samaki.
Lakini jana tu tumetoka kula kuku kwa tuletea nani mko wetu. Unajua mimi siku nilifurahi sana.
Umeanza hizo mada za huyo kinyago wako.
Sasa wewe unafikiri muda gani tulikuwa tuna muda mrefu tulikuwa tujala nyama.
Unaosema mkwe.
Siku ile mko wetu katuletea kuku. Mimi kwa kweli nilifurahi sana. Unajua kwa kweli basi tu mama Kamwene, mimi nashindwa kukuelewa. Kwa nini hutaki kubadilika? Kama hivyo kijana wetu maskini ametuletea kuku, bado siku nyingine anaweza akatuletea kitu kingine. Lakini kwa hali unaoifanya wewe unafikiri unamkatisha na tamaa, anaweza asije tena hapa.
Hivi kwa nini unataka kuongea bila kumzungumzia huyo kinyago wako? Unaosema mkwe mwenyewe sijui mkwe.
Karibu. Karibu sana kiti. Karibu. Karibu kiti.
Samahani kwa kile kitendo nilichokifanya jana. Sikukusudia, ila ilikuwa ni bahati mbaya tu na haitajirudia tena.
Hivi nikuulize swali. Kuna mwanaume gani anaweza kukataa thamani yako? Alafu sikutegemea kama kijijini hapa nitakuta msichana mrembo kama wewe. Hivi unajitambua kama ni mzuri sana? Hakika wewe ni binti mrembo sana. Na sikuwahi kutegemea nitaweza kukutana na binti mzuri kama wewe. Nikikutizama, najua navutia. Labda nikwambie tu kitu, nimeshakusamehe toka rohoni. Japo moyo wangu unatamani unifanyie makosa kila muda niwe karibu na wewe. Naogopa kusema nakupenda, lakini nimesema.
Sasa unafikiri tutaacha kuangalia mazuri? Lazima watoto wetu tuwaangalie mazuri. Mama Kamwene, hem kaa unisikilize. Hem kaa unisikilize mama.
Umejitahidi kweli leo kuniandalia chakula kizuri, chakula chenye kupendeza. Kiukweli nimekula nimeshiba kichwa. Asante sana mke wangu.
Asante kushukuru mume wangu.
Moto umekuwa mkali sana. Hukuniambia kabisa. Vipi, ulifanikisha kumtaka radhi yule bwana?
Alafu sikutegemea kama kijijini hapa nitakuta msichana mrembo kama wewe.
Hivi unajitambua kama ni mzuri sana? Hakika wewe ni binti mrembo sana. Na sikuwahi kutegemea nitaweza kukutana na binti mzuri kama wewe.
Ndiyo, nilifanikisha.
Mdogo wangu, hivi leo ulienda kutembelea wapi? Tazama katika hichi kijiji kuna vijana watakuharibu sura.
Dada, unajua mimi nimekaa sana kwa muda mrefu hapa. Nikaona sasa bora nitembee tembee tu, nikawa nimetembea tembea huko. Lakini katika matembezi yangu nikutana na binti moja mzuri. Acha kabisa dada.
Hamna watu wengine, kina Kaleko naona na Kidawa tu.
Hapana. Dada. Anaitwa Kamwene.
Kamwene? Kamwene ni mke wa mtu. Tena mume mwenyewe anaitwa Sakili. Ila mdogo wangu, hapa katika hichi kijiji ukitembea na mke wa mtu utapigwa fimbo 100.
Ina maana Kamwene ni mke wa mtu?
Ndiyo, ni mke wa mtu.
Itafahamika kati ya fisi na simba. Nani anavuta nyama?
Nitampigia sasa hivi mama yako urudi huko mjini. Kwanza umeshaniuzi.
Dada bwana, moyo hubeba mambo mengi.
Pole. Moshi, ila unaonekana kabisa haupo sawa. Mimi nipo ndani, acha nikapumzike.
Sawa. Hii mwili wangu, Mungu shindana na tamaa ya nafsi.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante Elias.
Poa mzima.
Mzima, ulikuwa unaitwa Kidawa.
Nataka Kidawa? Ana shida gani?
Sijui, kaniambia nje nikuite.
Yeye yuko wapi?
Yupo yeye, nitakusubiri.
Haya, ngoja nifunge mlango twende.
Haya. Kidawa. Wewe Kidawa.
Bei.
Haya, mimi naenda.
Ah, asante shoga yangu, baadaye.
Haya, poa, bye.
Poa, baadaye.
Poa. Karibu tukae. Samahani kwa kutoka kwenu mpaka kufika hapa. Kuna kitu nataka nikwambie.
Najua Dumi nakupenda sana. Tena kweli tena sana. Na toka nimeanza kufuatilia mpaka leo umekuwa kwangu siamini. Nakupenda sana. Kwa sababu hapa kijijini kuna vijana vijana wengi. Nakupenda sana.
Asante. Nakupenda pia.
Kweli. Saliti.
Basi.
Kweli.
Ndio. Ila kuna kitu nataka uniambie.
Sikuwahi kutegemea kijana mzuri kama wewe utatokea kijijini hapa. Mimi naitwa Kidawa. Kijiji chote hichi wananifahamu. Kisema ukweli, nimeshindwa kujizuia hisia zangu kusema hichi ambacho ninachokihitaji. Nadhani utanifikiria vibaya kwa mtoto wa kike kukuita sehemu kama hii na kusema haya anayotaka kusema.
Kitu gani tena?
Utanioa kweli?
Ah, kuhusu hilo ondoa shaka. Kwa maana mimi mke wangu, baadaye kama mke wangu nizalie watoto tuishi.
Maana vijana si ndo maneno yenu ya mwanzoni, afu mwisho wa siku.
Ah, mimi na bwana, mimi niko tofauti na vijana wengine. Nakupenda sana.
Sawa, lakini wasiwasi ndo akili.
Usijali.
Eliasi, Kwamba nakupenda.
Ama hakika ungekuwa ni mwanaume ungekuwa na wanawake wengi sana. Naomba nikuulize swali. Unamfahamu Kamwene?
Ndio nafahamu.
Sasa mimi moyo wangu unampenda Kamwene. Naomba unisaidie kitu hichi kimoja, kumpata Kamwene. Na mimi nitakusaidia kunipata mimi.
Bwana, hebu niache. Sitaki, naweza kubeba mwenyewe.
Samahani kama nitakuwa nimekukwaza. Nimeshindwa kukuacha uteseke. Unabeba mandoo mazito, kufanya kazi ngumu. Kamwene, hebu ruhusu hisia zako zinipende. Unajua kama wewe ni mzuri sana. Naomba nafasi kwenye moyo wako Kamwene. Na ninakuahidi nitakupenda sana. Nitakupenda kuliko yote hapa kijijini. Kamwene, nakupenda.
Sasa mboga yenyewe ndogo kweli.
Hapa story tu kula kwenu.
Nene kidasho gangu umezidi. Kila siku majani ya kunde, kila siku majani ya kunde. Siku moja moja nabadilisha mboga.
Shoga yangu si bora majani ya kunde na wewe umekula sasa. Unaisha kuchambua tu. Ana roho kubwa huyu.
Hilo nalo neno.
Ehe. Nimekumbuka. Sasa nisogeze na huko. Siku nyingi shoga yangu kilichonikuta mimi mpaka naona aibu kuhadisia.
Bila shaka Eliasi.
Nani mwingine shoga yangu? Siku shoga yangu nikajipula jipula mtoto wa kike kidamie.
Ukaoga mwenyewe maji ya kisimani ukatakata.
Kama niamalize. Nikatoka hapo nikamwendea yule mdogo wako yule.
Nani? Sakina.
Huyo huyo. Nikaenda kumuita nikamwambia nenda kanitie Elias. Akatoka shoga yangu huyo mpaka kina Elias. Mimi nikashuka zangu kule bondeni. Nikamwona Elias na yeye pamoja na Sakina wamefika mpaka pale. Nilivyomuona tu nikasema ombi langu sasa leo nitakubaliwa. Lakini kilichonikuta naona aibu, maana na nyinyi kwa kunicheka.
Sasa tunakusaidiaje?
Mimi nashinda hata nimuelewe.
Basi shoga yangu. Nikamwambia mambo safi, tukaanza stori nyingi nyingi sana. Nikaanza nakwambia pale sasa kumpigia saundi, maana maneno yote yaliisha. Mpaka kwenye kabati, mpaka yale ya uvunguni. Shoga yangu nikamwambia Elias nakupenda, nakwambia macho nikalegeza mpaka kwenye mtima nikausikia mpaka unadukua dukua. Nakwambia niliongea mpaka pumzi zote zikaisha na zile za ziada nikaziweka.
Kama kawaida yako.
Jibu alilonitulia mzigo. Yaani ni heri mtu akubebeshe kuni kuliko kukupa yai ulibebe hapa mpaka nanili mjini.
Tupe mambo. Tunakusubiri.
Jibu alilonijibu mimi ninachokuomba, kama unanitaka mimi, naomba unisaidie kumpata Kamwene na mimi ndio utaupata moyo wangu. Kwa ndio mnanicheka.
Kidasho gangu unafurahisha.
Kwa hiyo unaweza kuniambia shoga yangu umegeuza kuwaje?
Dawa. Dawa na ubabe wako wote huo.
Koso, yani
Komesha.
koso tena kunisaidia, mnaanza tena kunicheka.
Na wewe shoga yangu usimcheke mwenzako. Haki ya Mungu, ila nawe shoga yangu usimcheke. Kumbuka yule bwana yule, ulikuwa kila siku unalia. Uli chakula, kuoga huogi, kila siku wewe unakujifungia nini unalia. Leo yule unamcheka Kidawa. Tulia tu shoga yangu. Hata usimcheke.
Bakari, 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 Bakari. Ukienda hivi Bakari, ukirudi nyuma Bakari.
Mwambie leo hii Kidawa yamemkuta na wewe unaanza kumcheka. Tulia tu shoga yangu.
Lakini shoga yangu siku hizi simcheki kwa ubaya. Hichi kitendo cha wewe kuwa kuwaje? Ila Kidawa shoga yangu usijali. Sio tutakusaidia. Asijifanye naye anakaa akajikuta kwamba dunia nzima mtulie. Utamweka hapo.
Nisaidieni shoga zangu. Maana nataka wote kijijini, yani kijiji kizima, nataka wote wakae hapa.
Tutakusaidia wala usiwaze.
Kamwene, Kamwene. Sijui nitumie njia zipi niweze kukupata. Nimejitahidi kutafuta usingizi lakini imeshindikana. Sasa lazima nikupate Kamwene. Wewe ni mwanamke mzuri sana na umeukonga moyo wangu. Nitajitahidi, lazima nikupate Kamwene kwa njia yoyote ile.
Karibu Kidawa.
Asante shoga yangu.
Karibu, mkeka wenyewe ndio huu hapa.
Asante. Shoga yangu umependeza.
Asante.
Shoga yangu hata sio mkaaji. Mimi mjumbe tu nimeagizwa. Lakini una moyo.
Moyo?
Mm.
Pole dada.
Eliasi.
Niambie.
Safi. Na kupepo huko.
Nipo na kama siku mbili tatu hivi. Nimepata taarifa zako na wewe kumbe umekuja huku kijijini kwenu.
Nikuja mara moja kumuona mama.
Sawa. Ila mimi naamini Mwenyezi Mungu ni mwema.
Kwani
Si unamfahamu yule kaka aliyotoka mjini?
Ndiyo namfahamu.
Kaniagiza na kutaka alivyokuwa malaya kaka yule. Kaniganda kama ruba, nikienda huku ananiganda Kamwene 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 Kamwene. Nikamwambia Kamwene kaishaolewa yule ana mume wake, lakini kaniganda. Nikasema nataka tu kumletea shoga yangu ukimwi wa daraja la kwanza.
Sasa naomba unisikilize.
Nikakutoa mjini kuleta huku ili unisaidie, uje unisaidie masuala yangu.
umeanza maswala gani tena?
Ah, unajua nini? Na wewe rafiki yako Kamwene. Mimi naona nakukubali sana. Sasa naomba unisaidie.
Ushaanza mambo yako. Uache.
Ah, wewe unajua mambo yetu ya town bwana.
Kuna chochote?
Mimi nakwambia nakufanyia mambo kwenye simu.
Sawa. Ah, sawa.
Ah, acha nikusaidie kuchota maji.
Asante.
Tena naomba unisikilize kwa makini sana. Naomba na wewe uwe mjumbe wangu mimi. Naomba ukamfikishie ujumbe huyo kaka. Mwambie simtaki. Tena simtaki, simtaki kabisa. Na wewe shoga yangu Kidawa, mtu akiwa anakutuma ujumbe mbovu kama huu, huo unamchamba kwanza wewe, alafu ndio unanifikishia mimi. Tena simtaki kabisa.
Ah, shoga yangu mimi nilikuletea tu ujumbe. Hebu nenda zako Kidawa.
Haya, karibu tena.
Ya shoga yangu ndio ujumbe ndio huo nilioagizwa.
Haya.
Haya.
Karibu.
Asante.
Ndio umenikuta hapa nafumua fumua nywele nikasuke.
Lakini mwenzio leo hata sio mkali.
Kwa nini?
Nimekuja tu kukuaga, kesho au kesho kutwa nitakuwa nimeondoka.
Nyanzala, una tabia mbaya wewe.
Tabia mbaya gani bana, mimi sijazoea kijijini. Sasa hizi nimezoea mjini.
Sasa hapa mimi unaniacha na nani?
Hapo hapo kwanza. Hivi kijana Elias unamfahamu?
Yule kijana mgeni hapa kijijini?
Yule si tunakaa naye mjini. Lakini cha ajabu leo natoka kisimani, nimejikwaa, akaja kunisaidia. Nilipomtizama nikagundua ni Elias. Sasa basi, Elias kanielezea hisia zake kuhusu wewe. Anakupenda sana na yupo tayari hata kukubeba huko mjini. Shoga yangu, changamkia fursa. Elias yuko vizuri, sio unavyodhani. Unasema wewe? Mmeo anasema. Unaona mwenzio anasema. Sasa Zubai, mume wako mwenyewe maisha yake kama unavyoona. Kwanza sema huku barabara tu mbovu. Angekuja na gari lake.
Ana gari?
So gari tu, upo vizuri. Wana maisha mazuri wale. Vipi? Zuba zuba hivyo. Hey, watu wanamlilia yule. Anapendwa yule. Usiniangushe. Shauri yako.
Oh, karibu sana mgeni wangu.
Asante sana. Pole sana kwa uwindaji haramu.
Unamaanisha nini?
Na maana ya kwamba sidhani kama ana uwezo wa kutokea kimburu mmoja akiwa na familia yake, akiwa na watoto wake, anawalisha kwa shida, anawahangaikia kwa tabu, alafu aje atokee mbwa koko mmoja na kumchukua mtoto wa kimburu yule. Hivi kwa upeo wako wewe unafikiri kimburu yule ana uwezo wa kumwacha mbwa koko yule?
Mimi sijakuelewa. Hebu nieleweshe.
Ah, utanielewa tu. Porini humu kuna wanyama wengi ambao wanazagaa wa kila aina. Basi jaribu kutafuta wa kwako, sio mpaka wa kwangu ambaye nimemhangaikia. Yule tayari kashawindwa na kawekwa ndani, anapewa matunzo, anafugwa, analishwa kwa shida. Tafuta wa kwako.
Hebu nakuomba kitu kimoja. Jaribu kwenda kwenye point kabisa, kwa sababu unajua unaongea lakini mimi sikuelewi unachomaanisha nini. Hebu niweke wazi hapo nikuelewe.
Sawa. Achana na mke wangu.
Oh, wewe ndio mume wa Kamwene?
Ina maana unashindwa kujiuliza wewe kwamba mimi nimetoka kule nyumbani kwangu kwa mguu mpaka kufika hapa, bado unashindwa tu kujiuliza. Yule ni mke wangu, yule ni mke wangu, tena ni wa ndoa. Achana na mke wangu, endelea kuwinda, tutawindana.
Poa, tutawindana.
Pamoja na hayo Kamwene, mimi nahisi kuna kitu unanificha. Kijiji kizima imekuwa hadisi ni wewe mke wangu. Alafu hata hivyo wewe umeolewa, badilika mke wangu. Kwa nini unashindwa kujiheshimu? Unatengeneza mahadisi ya ajabu tu hapa kijijini. Na kuwa kila nikipita Kamwene na yule kijana wa mjini, kila ninapopita Kamwene na yule kijana wa mjini. Mke wangu, wakati ndo sasa, badilika.
Hivi wewe, naomba nikuulize swali. Hivi umeoa na kijiji au umenioa mimi?
Unaona? Unaona?
Naomba kama umenioa mimi, naomba unisikilize mimi. Kama umeoa na kijiji, basi wasikilize wana kijiji. Nishachoka kelele zako, nimeshakwambia hivi, sitaki, mimi sina mahusiano naye, bado unaendelea kuning'ang'ania, unaning'ang'ania nini sasa?
Alafu Kamwene, mimi wajibu wangu kukuweka wewe sawa. Sasa nakwambia, unaniambia naoa wana kijiji. Mimi ni oa wana kijiji? Hiyo ndo nizamu, si ndio? Sinakuuliza, hiyo ndo nizamu? Basi sawa. Mimi nakwambia kweli. We Kamwene, rudi hapa. Yaani wewe unaondoka uwanja mchafu unaondoka. Au itakuwa wanamsingizia mke wangu.
Moyo, oh moyo, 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 oh moyo, moyo. Kwenye moyo kuna udhaifu, kwenye moyo kuna tamaa. Chunga hilo. Na dunia ya sasa imebeba vingi sana. Najua kuna moyo umebeba uchawi, kuna moyo umebeba dhuluma, kuna moyo umebeba tamaa, utapeli, ulaghai, ni mambo mengi sana. Najua kuwa wanadamu tumegawanywa. Na dunia ya sasa imani yatowe.